Sasa zilikuja mshikaji kama hawala yako, mpenzi wako, unaona.
Ah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ulivyosikia washikaji ukashangaa, ah.
kuna lazima ni grupu lipi sasa la washikaji, ni hawala yako au maana ndio zilivyokuja mwanzoni ndio ilikuwa hivyo sasa.
Okay. Okay.
Mshikaji wangu wewe.
Ah, kwa hiyo ukasema kumbe ilikuwa ni vita kubwa kati ya Gen Z na Mhenga hapa.
Unajua,
Wahenga waamini macho yao.
Yeah, tulikuwa tuna, yeah.
Cha makundi kabla hizi game wiki ya pili, si ndio?
Of course, wiki ya pili. Yeah.
Ali deserve because yani ukiangalia performance jinsi ambavyo amecheza katika game zote tatu, amekuwa na consideration nzuri.
Hii pia inawapa wachezaji ulaji kwa sababu mnasogea na mawakala wanaendelea kuangalia.
Mi nadhani kuna baadhi ya wachezaji wetu watatoka kwenye sehemu moja kwenda nyingine.
Yeah.
Kwa mfano mtu kama Ibrahim Bacca anaweza akapata timu.
Ukija haraka haraka kwa Mwamnyeto unaweza kusema bonge moja la kitasa kwenye national team.
Lakini amna
Of course ni bonge moja la kitasa, lakini
Ni mtu Mwamnyeto mtu.
Mwamnyeto ni mlinzi mzuri. Hata kipindi ambacho Gamondi yupo Young Africans alikuwa akimtumia, kuna baadhi ya game anampanga, anaonyesha performance nzuri. Lakini kuna nyakati ambazo Mwamnyeto pia naye anaweza akawa na yani Mwamnyeto kuitwa Ali Maguire wa Tanzania kuna nyakati ni sahihi, kwa sababu Maguire kuna muda anaweza
Sometimes kama uyoga vile, mboga sometimes sumu.
ukaona kabisa.
Lakini mimi naamini kitu pekee ambacho kimepelekea Mwamnyeto kudrop ni kurelax na kuenjoy sana. Unajua ukiangalia msimu wa kwanza ambao Mwamnyeto amesajiliwa kutoka Coast, alipiga kazi sana.
Yeah, of course.
Ile miwili. Ila baada ya kuongeza mkataba basi unajua uhakika upo.
Yeah. Nadhani ukiachana na issue za wachezaji, kwenye issue ya coaching, kwa mfano kocha Morocco kwa sasa anajisikiaje?
Na
Hemedi Morocco ajisikie kitu kwa sababu yeye mwenyewe sikatupeleka chani 16 bora.
No, mi kwangu naona yupo very disappointed sana.
Nani?
Morocco yuko very disappointed.
Of course nadhani.
Unajua Morocco wakati yuko Stars kuna mambo yalikuwa yanaendelea ndani na nje, lakini watu walikuwa hawajui.
Kwa sababu kikosi ni kile kile.
Kikosi ni kile kile, lakini pia alikuwa na makando kando mengi ukiachana ndani. Kwa wachezaji binafsi, yani mchezaji mmoja mmoja alikuwa na makando kando.
Yeah.
Kwa mfano Kevin John sawa, alikuwa hajai muita.
Lakini kikosi hichi.
Lakini kikosi hiki yupo. Lakini issue pekee ambayo ilikuwa inapelekea Kevin John aitwe kwa Morocco ni issue ya discipline. Waishaguzingoaga kwenye ile AFCON ya Ivory Coast. Alikuwa yeye na Jobu.
Jobu akomba msamaha, yeye akagoma.
Jobu kaomba msamaha kakaza.
So far nadhani pongezi ziende kwa Gamondi kwa kubadilisha mentality ya national team kwa jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanadhania, na tuko hapo kwa mara ya kwanza. Umekuwa mwaka mzuri sana. AFCON, I mean CHAN robo finali mara ya kwanza.
Yes, pamoja na AFCON 16 ya.
AFCON 16. CHAN lakini watu wameshinda.
Na Feitoto pia amekuwa Mtanzania wa kwanza kupostiwa na mkali.
Nadhani pia kwenye hizi harakati Fei, kama mnakumbuka, amewafunga sana Tunisia.
Yeah.
Aliwafunga 2021 pale kwa Mkapa.
Mnakumbuka sare ya 1-1. Yeah, kufuzu AFCON ile.
Na aliwafunga goli kama lile alilofunga jana.
Lile lile. Jana tena kaenda kascore. Jana pia nilikuwa naangalia hii imetokea pia kwa Abdoulaye Seck, yule dogo wa Senegal.
Yeah, wa Senegali.
Alifunga goli la kwanza la kichwa.
Yeah.
Ile game mwaka 2023 Senegal na Benin kwenye qualifications za AFCON walitoa 1-1 sare kulichezwa kule Cotonou kwenye mji mkuu wa Benin. Abdoulaye Seck alichomoa goli lilofungwa na yule jamaa unayemkubali Junior Olaitan. Alafu Abdoulaye Seck ndo alichomoa goli wakati Benin anaongoza kufungwa na Olaitan. Na jana Olaitan kacheza.
Kafichwa.
Jana pia amescore Abdoulaye Seck.
Yeah.
Yaani kama coincidence vile.
Sema napenda lile umbile la Abdoulaye Seck.
Wale ndo watu pekee waliomshika Morocco wale. Piga ua wakamshika Morocco vizuri.
Na wale Mali watapiga sana Tunisia.
Yeah.
Kwenye 16 bora watapiga Tunisia.
Umeona hiyo, umeona hiyo anachokisema kwa Tunisia vile anavyocheza na ule mpira wa Mali.
Kabisa.
Tunisia atanyanyasika sana.
Akicheza kama alivyocheza kwa Tanzania anapigwa
Hata
Of course, na Mali akaenda kuhamisha ile game dhidi ya Morocco kwa Tunisia.
mapema.
Ile game ilikuwa intensity ya hali ya juu.
mapema.
Wanakuwa tukaanza kuwapunguza Waarabu pole pole. Yeah, kwenye natafuta ile inatafuta kwa sababu ni Tanzania Morocco, Tunisia Mali.
Yeah.
Nimeona pia fixture ya Ivory Coast ishatoka. Ya South Africa na Misri. Naangalia alafu tutakuja na matokeo leo. Mbungi zinakamilika. Equatorial Guinea ambaye ishatoka anacheza na Algeria kukamilisha Sudan na Burkina Faso. Sudan na Burkina Faso nadhani wanaangalia taratibu nani ambaye anakaa nafasi ya pili na nani anakaa nafasi ya tatu.
Ana mechi ngumu sana Sudan. Kwa sababu Burkina Faso na wenyewe kama hawakuwa vizuri vizuri sana.
Yeah.
Yes, kwenye mashindano msimu huu. Kwa hiyo mimi naamini wa Sudan kwa sababu tayari wamesha qualify, sidhani kama wataing'ang'ania sana hiyo nafasi ya pili.
Hiyo nafasi ya pili kila mmoja na yeah.
Unajua kwa nini wanaing'ang'ania? Ina advantage. Umeona Taifa Stars jana Tunisia alikuwa anaombea asifungwe na Tanzania ili asikutane na Morocco.
Yeah.
Kingeumana.
Yaani unapokuwa watatu.
Unapo kwenye best loser lazima ukutane na giant mmoja.
Ya, kwa mfano Misri anakutana na Misri anakutana na Congo. Ya, Misri kwenye 16 Misri na Congo.
Bonge moja la mechi.
Ni miongoni mwa game ngumu sana.
Na Cote d'Ivoire.
Na angalia, ngoja fixtures zina kwa sababu hizi mpaka zichezwe zimalizike. Cote d'Ivoire bado fixture yake si nafasi sijajua anakaa kwanza wa pili.
Yaani nilikuwa natamani Waarabu wangekutana wenyewe.
Na Senegali.
Wanakutana na hawa hapa kati ya hawa leo hawa. Yeah, kwa sababu zinapangwa kulingana na position kwenye kundi.
Yeah.
Yeah.
Binafsi nilikuwa natamani Waarabu wapunguzane, yani wangekutana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Tunisia na Misri walaluane.
Hapo Misri ana kazi kwa DRC.
Kwa of course nadhani game tough sana.
Yeah.
Hata Mali pia.
Kabisa.
Kama namuona Mali anampunguza Tunisia, Kongo anampunguza Misri. Yeah.
Tanzania anampunguza Morocco.
Tanzania mkumbatia Morocco kama Mali vile. Kwa sababu Morocco ukishika Brahim Diaz tu.
Mbele ya mashabiki wao 70.
Ukishika Brahim Diaz mbavu ya kulia na mbavu ya kushoto umefanikiwa.
Inaweza ikatokea surprise.
Inawezekana. Mbele ya mashabiki wao 70,000.
Ila hiyo siku wa Tanzania hatutalala.
Na hata wachezaji pia, kwa jinsi ambavyo itakavyokuwa hata wachezaji pia. Nilikuwa na ngoja tuziangalie zile fixture ambazo zimeshakubalika mpaka sasa. Ukiachana na fixture ya Tanzania na kwa unaaminia hata kwenye game Esperance de Tunis apewe.
Kabisa.
Kama Masalanga jana kadaka Hussein Abel, kwa nini asidake?
Hussein Abel kwa Yasdaki.
Hussein Abeli mzuri. Mimi sioni ubaya wa Hussein Abeli, ni mzuri.
Of course.
Yeah.
Yeah, ni imani tu. Hamna mtu ambaye aliamini golikipa namba 3 jana anaweza kaaminiwa kwenye game ya Tunisia.
Na akafanya vizuri.
Na akafanya vizuri. Of course, Bala Conte katolewa kwa mkopo.
Yeah, Bala Conte na yeah.
Singida Black Star.
Singida Black Stars.
Sio yeye tu, na kuna wengine nasikia bado japo ni tetesi, kama Celestine Ecua naye kuna timu anatakiwa apelekwe kwa mkopo.
Ekuwa.
Kuwa huyo Ecua anatakiwa apelekwe kwa mkopo ili aendelee kupata pamoja na Modombia.
Hata ikuwa pia. Mohamed Doumbia pia. Yaani watu wanataka kufanya mabadiliko chapu.
Lakini pia tunaona rumors zingine, Damaro Camara ambaye amechukua uraia wa Tanzania. Yule amekubaliwa kabisa kuwa raia wa Tanzania. Yeye naye njia yake ni nyeupe kuelekea Jangwani pamoja na Maruf Shakei. Kwa hiyo huenda kuna swap deal hapo inaweza ikafanyika kwa hao watu wawili
Yeah.
Yaani hapo kwa haraka haraka ni kwamba Bala Conte, Mohamed Doumbia hao wana asilimia kubwa za kubadilishana kwenda kwa mkopo Singida Black Stars.
na kwenda kwa yeah,
Wakati huo Mohamed Damaro Camara pamoja na Maruf Chakei wana swap kwenda Young Africans.
Maruf Shakei.
Hilo ndio deal lipo hivyo kwa haraka haraka.
Lakini Bobo Boyel mtoto wa tembo au tembo mtoto sidhani kama atabakia Jangwani.
Anarudi alipotoka kwa sababu yupo kwa mkopo. Anampisha namba 9 mpya ambaye anakuja.
Mchezaji wa mkopo lazima arudi tu kwao. Unajua mkopo yani of course kama angeonyesha Boeli sidhani kama angetolewa, angerudi.
Si hajaonyesha. Yaani ukishindwa kwa.
Engineer amekuwa na akili nyingi sana. Yaani kwa performance ya Boel watu wengi waliamini kwamba amesajiliwa.
Yeah.
Kwamba amesajiliwa moja kwa moja, lakini taarifa ni kwamba alikuja kwa mkopo.
Lakini mimi naamini alikuwa kwa mkopo.
Boeli taarifa ilitoka, mbona alikuwa kwa mkopo, ulikuwa kwa mkopo.
Yeah.
Lakini mimi naamini
Na mkopo kwa sababu Romain Folz ndo alisababisha.
alisababisha na ndo aliua dili la Soa.
Na yeye baada ya kusema kwamba na bully
Yeah.
Na mtu wangu.
strike, force striker kwamba yupo anakuja naye.
Lakini mimi naamini katika hizi romance ambazo zinaendelea, Yanga ni kama wamerudi walipotoka. Kwa sababu gani? Huyu mtu kama Damaro Camara, Maruf Chakei, hao ni watu ambao walihusishwa na walihitajika na Yanga before hata kabla hajasajiliwa kina Bala Conte. Lakini kitu pekee ambacho labda Yanga waliignore ni kwamba kuwapa nafasi zaidi watu ambao wanacheza nje mpaka Tanzania. Ndio maana kaona Yanga akaenda kwa Musa Bala Conte, maana yake kuna kitu walidemand zaidi.
Yeah. Ni kwa sababu ni dirisha dogo.
Ni kwa sababu ya dirisha. No, ni kwa sababu wanacheza nje ya Tanzania. Kwa baada ya hao kufeli, mtu kama Bala Conte ameshindwa kuingia kwenye mfumo, lakini pia mtu kama Mohamed Doumbia bado hajaenda na ile kasi ya kosi, Celeste Ecua. Ndio maana Yanga sasa wanaamua kurudi katika plan B ambayo ndo aliiweka kwamba kuna uwezekano wa kufanya swap deal. Ndio unaona kabisa kwamba Damaro anakuja pale, lakini pia Maruf Chakei anakuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yanga wanakifanya ambacho kilikuwa kipo kwenye malengo yao.
Okay.
Yes.
Tunamzungumza kocha wa Simba hapa na mzee wa Simba. Mzee wa Simba bano.
Okay, namuona. Yaani hahitaji kuuliza maswali. Ukimuona tu.
Unaona kabisa. Kocha amefika, kocha ameanza mazoezi nadhani Jumamosi, kama sio kesho mtacheza mchezo wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi.
Ndio.
Watacheza na Mwembe Makumbi bila shaka. Mtakuwa na mchezo wa kwanza.
Makumbi City.
Yeah, ambao walicheza mchezo wao kwanza nadhani walipata ushindi.
Yeah.
Yeah, kocha amefika na umesema wewe una wasiwasi na viongozi.
Kwa kweli sisi makocha kwanza tunakuwa washabiki sisi tunasikitika sana. Kwa mfano huyu aliondoka miezi miwili tu tayari umeshamwona mbovu.
Yeah.
Unaona?
Okay.
Sasa ina maana hata huyu aliye mzuri pia akija, tusipokaa naye vizuri utasikia baada ya muda kidogo ameondoka.
Okay.
Unaona?
Hali ambayo inawaumiza nyinyi kama mashabiki.
Hali inatuumiza sisi mashabiki.
Msimu unaonekana haujaanza vibaya sana kwenye michuano ya ligi kuu, lakini kwenye michuano ya kimataifa ndio mmeanza vibaya. Vipi? Mmekata tamaa kimataifa, sasa hivi mmebidi mumwachie kocha ligi kuu.
Sisi hatujakata tamaa. Na huwa hatukati tamaa. Unaona? Ndio maana ukiangalia hata mimi nguo zangu zote mgongoni naandika sisi hatuogopi.
Hamuogopi.
Sisi hatuogopi.
Kwa hiyo kocha anayekuja pia ana mzigo wa kimataifa, akumbuke.
Na alafu tena tulikuwa tunaomba huyu jamaa yetu huyu tukutane naye kwenye mapinduzi hapa kwanza tumwanze huyu.
Pacome yupo lakini
Jamaa yenu yuko wapi?
Huyu jamaa yetu huyu kwenye mapinduzi.
Nani Yanga?
mzee bana. Ananyosha kidole kama huyu kijana, huyu jamaa yenu. Mnatamani mkutane naye Mapinduzi.
Tunatamani tukutane naye Mapinduzi sasa.
Hamuogopi.
Si hatuogopi.
Kwamba Mapinduzi hana wachezaji wake wote.
Na sisi tunao.
Nyie full squad.
Full squad sisi.
Huna kipa lakini kocha.
Wewe si unasikia hata wenyewe sasa wameanza kututafuta tafuta humu wachukue humu humu.
Wanasema huna kipa lakini kipa namba 1 na namba 2 wote majeruhi.
Bado kuna hata namba 3 ni mzuri kuliko wote.
Abeli.
Abeli.